Ni Mungu wa Yesu Kristo au kama ni miungu ya Baali au miungu ya Waamori mnaokaa katika nchi yao. Nataka ijulikane, nataka ijulikane moja. Halo, Joshua anawakusanya, anawaambia, nataka mniambie, mfanye maamuzi. Tabia zenu zinaona zimepita kiasi, zimepita kipimo. Watu hawawezi kuishi namna hii. Nyinyi ni watu wa aina gani? Upande wa popo sio popo, ndege sio ndege, nyama sio nyama. Joshua akasema, chagueni hivi leo nani mtakayemtumikia. Kama ni Mungu aliye hai, chagueni. Kama ni miungu ya Baali, chagueni vivyo hivyo. Joshua akaita familia yake. Joshua akaita familia yake. Sijui alikuwa na watoto wangapi, hapa hajatajwa. Akaita mke wake na watoto wake, akawaambia, sikia, sisi tunapiga kura, tumeshapiga kura, nimewaita hapa, nimeshapiga kura tayari. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na kuambia mtu wa Bokole, ninazungumza maneno haya, mimi tayari nimeshachagua, mimi tayari na nyumba yangu tumeshachagua, mimi na nyumba yangu tunachagua ya kwamba Mungu aliye hai ndiye tutakayemtumikia. Na wewe mtu wa Bokole, ni jioni yako ya kufanya uchaguzi, ni jioni yako ya kuacha kuwa mbuzi. Amen. Amen. Eleweka, mwambie jirani yako eleweka. Asubuhi amevaa uniform iko shuleni, jioni anadanga. Unajua kudanga? Unajua kudanga? Anajiuza. Eleweka kama wewe ni mwanafunzi, tujue. Israeli walikuwa na tabia ya namna hii, hawaeleweki. Bwana anatamani ueleweke. Mtu wa Bokole lazima ueleweke. Hautakuwa kwa Mungu na kesho uko kwenye nyumba za waganga. Hautasema wewe unamjua Mungu na kesho uko kwenye matambiko, uko kwenye mazindiko, uko kwenye nyumba za wachawi. Eleweka. Eleweka. Kama wewe ni kiongozi kanisani, eleweka. Mtaani wewe unaongoza kwa umbea. Eleweka. Joshua akawaambia, nataka nijue msimamo wenu. Bwana anatamani kujua msimamo wako jioni ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Bokole, Bwana anatamani ufanye uchaguzi jioni ya leo. Joshua aliwaita akawaambia, chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Kama ni miungu ya Waamori, kama ni mizimu ya babu zenu, ieleweke, tujue moja kwa moja kwamba kwenye nyumba hii ni waganga. Hutatudanganya kwa kuvaa misalaba, hutatudanganya kwa kuvaa mavazi yanayoweza kukutambulisha kana kwamba wewe ni mwanadini fulani. Eleweka, eleweka kama wewe ni mume wa mtu fulani, au kama wewe sijui anaitwa majina gani huko huko kwetu sasa hivi wanawaitwa maselemani. Eleweka, eleweka. Sasa lazima ieleweke. Kama wewe ni kenge, nenda kwenye jamii ya kenge. Kama wewe ni kenge, nenda kwenye jamii ya kenge. Na kama wewe ni mamba, nenda kwenye jamii ya mamba. Kama wewe ni wa Yesu, na ijulikane ni wa Yesu.
Nimechoka na hali zenu za kuigiza. Mara uko kwenye miungu. Amri ya kwanza inasemaje? Usiabudu miungu mingine ila mimi. Mungu ni Mungu wa wivu, ni Mungu mwenye wivu. Peke yake ndiye anastahili kuabudiwa. Lakini leo watu wengi wana miungu mingi. Mnazaa watoto, mnawafisha mambo fulani fulani eti ni kinga. Alipokuwa tumboni, mbona mkumfika hayo? Mbona alilindwa na Mungu? Mnafanyia watoto mambo ya ajabu. Mna vitu vingi kwenye nyumba zenu, mnazindika majumba zenu, na huku mnamtaja Mungu. Chagueni hivi leo, chagueni hivi leo. Kama mnatamani mizimu, endeleeni na mizimu. Kama mnatamani waganga, endeleeni na waganga wenu, alafu mwisho tutauona. Joshua akawaambia, mimi na nyumba yangu tumepiga kura, mimi na nyumba yangu tumeshafanya uchaguzi, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, tutamtumikia Yesu, tutamtumikia Bwana. Waliyefanya uchaguzi wa kumwamini Yesu waseme amen. Na iwe amen ya kweli, isiwe amen, isiwe amen ambayo ya wale ambao hawaeleweki. Leo na ambao hawaeleweki, mkikutana na kuambia Bwana asifiwe, wana lugha lugha za kipendwa pendwa hivi, hazitakusaidia kitu kama hutachagua. Mungu ni Mungu wa wivu, yeye peke yake ndiye anastahili kuabudiwa. Watu wengi wametoa maisha yao kwa shetani. Watu wengi wameishia kuabudu miungu. Kila wikendi wana sadaka wanatoa, kuku zinapelekwa kwa waganga wa kienyeji kwa sababu ya kutafuta ulinzi. Mungu ndiye mlinzi pekee asiyelala na asiyesinzia. Wote wanaomwamini Yesu wamelindwa kwa imani, kwa nguvu zake. Chagua, acha kuweka hirizi kwenye duka lako. Mtu anauza samaki za kukaanga na anakauka kairizi hapo. Mjinga sana, pumbavu. Mtu anapima mafuta ya kula ana kairizi hapo. Kwani huo ni nini sasa? Chagua, weka hadharani watu wajue kwamba wewe haumwamini Mungu, wewe haumtegemei Mungu. Kijana unajifanya kijana mtanashati, ukiwa mtaani uko na maneno ya hovyo, maneno ya shombo, una vigirlfriend vingi huko. Ukija kanisani, yani ukitokeza tu kwenye mlango hapo, mwendo unabadilika. Eleweka, chagua. Kama hujamaliza maliza, ukimaliza uje. Tulipofanya uchaguzi tuliamua mara moja na ikaishia hapo. Tuliona mwanamke mara moja tukaoa, ikaishia hapo. Kwa mke wangu nina macho, kwa wanawake wengine ni kipofu. Ndio hata Bwana angesema dunia ianze kwa upya, tuchague, ningeenda kwa huyo huyo. Wengine wako hapa wanatamani Bwana abadilishe, aseme naanza dunia upya. Unaweza kuchagua upya, mko hapa. Fanya uchaguzi jioni ya leo, na uchaguzi utakaofanya ni ndio au hapana. Historia yako itabadilishwa leo ukisema yes kwa Yesu. Historia yako mama, historia yako baba, historia yako kaka inaweza kubadilishwa jioni ya leo Makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Wako watu kwenye Biblia, Adamu na Hawa, walifanya maamuzi na yale maamuzi walioyafanya yameligharimu dunia, yamekosti dunia. Walifanya uchaguzi ambao haukuwa sahihi, ukaingiza dunia kwenye mauti, ukaingiza dunia kwenye magonjwa, ukaingiza dunia kwenye laana, ukaingiza dunia kwenye mauti na kwenye dhambi. Uchaguzi utakaofanya jioni ya leo utabeba hatima ya maisha yako mbele. Sikia, uchaguzi utakaofanya leo wa kusema ndio kwa Yesu, huo ndio uchaguzi utakaoipeleka hatima yako. Huo ndio uchaguzi utakaoipeleka future yako. Uchaguzi utakaofanya jioni ya leo, maandiko yanasema heri mtu yule amchaye Bwana na kuenenda sawa sawa na maagizo yake, wazao wake watakuwa hodari duniani. Sikia, uchaguzi wako wa leo unakwenda kusaidia kizazi chako, hata kama hujazaa sasa. Uchaguzi utakaofanya leo mpaka na watoto wako watafaidi. Kama ni uchaguzi wa kumpa Yesu maisha, manake na kizazi chako kitakuwa hodari duniani, kizazi chako kitabarikiwa. Na ukifanya uchaguzi wa kusema hapana kwa Yesu, ndiyo kwa shetani, vivyo hivyo na kwenye kizazi chako itakuwa hivyo. Tumia busara jioni ya leo. Chagua Yesu. Chagua Yesu. Sijifanye mtanashati. Hakuna aliyekuwa na nguo ya bei ghali kama Yesu. Nguo waliopigia kura. Najifanya mtanashati. Nguo zako hata ukizivua ukizitupa hapo, hakuna anayeweza kuokota. Hata chizi hawezi kuziokota. Alafu hamtaki Yesu. Pole. Pole. Unajifanya bouncer. Muulize Samsoni. Muulize Samsoni. Alikuwa bouncer, lakini alikuwa mnadhiri wa Mungu. Haijalishi. Hata kama una rasta zako, yuko Yohana alikuwepo pia. Sio shida. Unajifanya kahaba sugu kwamba mimi wazungu ndio wananipenda mimi. Wewe unamzidi Rahabu. Kahaba mpaka anajulikana na wafalme. Lakini alimwamini Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima ufanye uchaguzi. Maandiko yanasema kuna njia mbili ambayo nimekuwekea. Kuna mauti na kuna nini? Na uzima. Nimekupa uchague. Kama unataka mauti, kama unataka uzima, chagua. Ziko njia mbili. Na Yesu mwenyewe anajitangaza ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kitaka kwenda mbinguni, njoo kwangu nitakufikisha mbinguni. Iko njia mbili jioni ya leo. Lazima uchague moja. Lazima uchague moja. Lazima umchague Yesu. Njoo kwa Yesu atakupa maisha mapya. Njoo kwa Yesu atakupa furaha mpya. Njoo kwa Yesu Baba atakupa hatima mpya. Njoo kwa Yesu atakupa maono mapya. Ndoto zetu zilikuwa zimekufa. Ndoto zangu zilikuwa zimekufa. Lakini mara tu nilipokutana na Yesu, ndoto zangu zikawa mpya. Yesu akanipa maono mapya. Ukimwamini Yesu leo, atakupa ndoto mpya, atakupa amani mpya, atakupa dhamira mpya. Amen.
Sijasikia chochote kikinishuhudia ndani yangu. Unamhitaji Yesu. Nasema unamhitaji Yesu. Tambua kwamba hatuokolewi kwa matendo tunayofanya. Hapana. Tunaokolewa, Biblia inasema, kwa neema, kwa njia ya imani ambayo haitokani na kazi zetu njema, ambayo haitokani na matendo yako mema. Wengine tulikuwa, wengine mlikuwa watu wazuri tu, hamkuwa wazinzi, lakini mlikuwa watenda dhambi. Na wengine wanajipa moyo, wanasema kwamba kwa sababu Biblia inasema matendo yake yakishakufa yatafuatana naye. Ngoja nikupe taarifa, matendo mema yanaanza kuhesabika pale tu mtu anamwamini Yesu. Halo? Pale tu mtu anamwamini Yesu ndiyo Mungu anaanza kuhesabu matendo mema. Wewe ambaye umedanganywa kwamba matendo yataambatana nawe, kama hujaokoka matendo hayo yote ni bure, hayahesabiki kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu wa Mungu, mtu wa Bokole, Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu ili sisi tuweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Maisha unayoishi hayampendezi Mungu, maana haueleweki. Ndio maana leo lazima ufanye uchaguzi, lazima uchague kumkabidhi Yesu maisha yako au kumkabidhi shetani. Lazima ufanye uchaguzi. Nasema lazima ufanye uchaguzi. Nasema lazima ufanye uchaguzi. Biblia inasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa sababu atampenda mmoja na mwingine atafanyaje? Atamchukia. Huwezi kumtumikia Mungu na mali, huwezi. Ndio maana Joshua akawakusanya akasema, chagueni. Nawapa pole wale ambao wanawake wawili watatu. Unadhani anawapenda wote kwa upendo mmoja wa kiwango kimoja? Kuna mmoja amezama sana, kuna mmoja amezama sana. Wewe ambaye unasema anatupenda sote, pole, mwenzio anapewa vyote. Wewe unasema anatupenda sote, mwenzio anapewa vyote.